Sana mimi ni Kennedy, sawa.
Dakika tano tano zipite.
Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi nashangaa na Wakenya. Nashangaa na wa vijana wenzetu. Mtu amesoma anasema yeye ni engineer. Yeye ni engineer. Yeye ni engineer. Yaani mtu anaweza kuja hapa apewe platform kubwa kama hivi, kama hii, na hii kichwa yote wanaangalia yeye, anakuja anasema ati baba akisasema Adani iko sawa, Adani iko sawa. Hawa. Hizo ni what is that?
Tumechoka. Tumechoka.
Yaani wewe uoni? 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 Uoni wewe? Uoni? Yani wewe umesajika, yani wewe kama ni blind man akikuja, for example.
How can a blind man lead a blind man?
We, haiwezekani. Hata iko kwa Biblia. Iwezekani. Iwezekani. Yani ni kama baba yako ako na mama yako. Alafu we baba yako anakuja aseme fukuza bibi yako. Na we pia unafukuza tu bibi yako juu baba yako amesema. Mbona mwambie baba we fukuza mama kwanza, ni wewe mimi pia nifukuze yangu.
Hapo.
Mbona kama hawa mama wawili wako kwa nyumba, mbona waendi wote? Nieleze kama watu wanabaki, baba baki bachelor, wewe baki bachelor. Yaani wewe pia umekaa tu, baba yake akisema aende, hadi wewe pia huwezi fikiria na huyu the reason why anaenda, amefanya nini? Ama baba yake anamtaka na amekataa. Fikiria, hii akili ulipewa, si lazima uende shule ni ufikirie.
Normal tu.
Kwani kuna mahali ulienda shule mwalimu akafundisha aseme huyu si baba yako, huyu ndiye baba yako? Hakuna. Tumia akili. Tumia akili. Endo angalie biology. Hii akili kuna vile imegaiwa hii. Category, category, kuna ya kufikiria.
Oblongata medulla. Common oblongata.
We hiyo yako iko tu na maji, kila mtu akisema yeye, hadi alisasoma ni yeye.
Waambie Lexem.
Hawa Kenya swali. Tutaenda wapi? Mtu anasema hivyo, hajafika hata 35 years old. Na amesema kuinjinia. Ati baba ameshaingia kwa Ruto, ati Ruto sasa hana dhambi. Kwani kuna Mungu? Kuna Mungu unaonanga life hivi? Biblia inasema kweli, Mungu peke yake ndiye anaweza forgive mtu. Nasikia hapo? Mungu peke yake ndiye anaweza toa dhambi zako. Kwani kuna mtu anatoa dhambi za watu? Mimi pia kidi sasa niende nitolee dhambi zangu. Kuna mtu unajua kwa hii dunia?
Esakie.
Na mbona unasema vitu zingine hakuna? Tuseme hivi, mimi hati sina pinga mtu. Vitu unasema ati democracy, nitakaa na wale chini wa Eastern government ndio wajue democracy ni nini. Ati mtu anasema oh, bwana, hao watu wakuje, wasikuja hapa kudanganya watu. Kama ni ngumu, take time yako ya kusoma history ya Kenya. Ndio ujue ukikuja hapa sema kitu ya maana. Unaona? Sema kitu ya maana, lakini kama ulifanya agri na unataka kulazimisha siasa, wewe rudi kwa nyumba wewe hapa Nairobi hakuna shamba ya kulima, rudi nyumbani ulime. Wewe ulifanya agriculture na siasa baba. Wacha kulazimisha vitu. Hii kitu inakuja tu peke yake na ita flow vile unataka. Si ati unakuja unasema mambo zingine, ati mtu akisema ati Adani iende. Bwana, wangapi wanafanya kazi kwa muhindi hapa? Mimi Kennedy Songa Songa nafanya kazi kwa muhindi. Na najua the effect of wahindi. Kupata mahali unalipwa na hour ni ngumu sana. Mimi nashukuru Mungu. Enda hapa mahali inaitwa EPZ. Mtu akona kiatu moja month to month. Mtu analipwa 12,000. 12,000 divide by 30 days. Ni pesa ngapi per day? 200. 200. 200 hata mtu anafanya kazi kwa kiosk anaweza fanya. Ni mtu bado anasema Adani kuje Kenya. Are you normal? Mtu anakubali Adani kuje Kenya, ako na pesa mingi, ako na over 1 trillion kwa akaunti yake, lakini kwa akaunti yako hata shilingi 10 hauna. Hadi bado unasema Adani kuje. Wewe hauna hata hauna awoti. Hata one day, one day mtoto yako pia atakuwa pilot. Na Adani ikichukua hii airport aende nayo, mtoto yake atakuwa pilot wapi? Wahindi ndio second colonist tuko hapa Kenya. Hawa Wahindi.
Ni watu wabaya sana. Mimi hata kama nafanya kazi kwa kampuni yao, I'm free kumwambia Wahindi ni watu wabaya.
Wakipenda wakufukuze.
Na they are tribalists. Unapata Muhindi unafanya naye section moja ya kompyuta, wewe ni unafanya kompyuta, na wewe ni Muhindi unalipwa elfu mia ngapi? Na mimi nalipwa 25,000. Mtu anasema bado Muhindi arudi Kenya. Mbona waende? Alafu sisi tu, kama ni tunateseka, tuteseke, tunajua tu huyo Molo ndiye anateseka, pale Njeri anateseka, Wambui ndiye anateseka pale. There is hata tuteseke tukue na amani kuliko kukuwa na pesa na tuko na tuna amani.
Summarize.
Nikiingia kwa Ruto, Gachagua ako pale kustay. Wewe ni nani unasema Gachagua aende? Aende kwa nyumba yako. Kazi hakuna Kenya. Na vile kazi hakuna Kenya. Sasa Gachagua akipoteza kazi yake utampea kazi? Bado nauliza watu, watu wanasema kazi hakuna Kenya. Sasa Gachagua yeye apoteze kazi yake, watoto yake walale njaa na wewe wako wapate pesa. Bwana pale Gachagua toki, kazi hakuna Kenya. Gachagua, kitu Biblia inasema, kitu Mungu amekupea shikilia na mkono mbili. Pale utoki. Najua wale wakula wivu pale utoki.
Hata akitoka yeye ndiye atapata.
Hata ufanye nini Gachagua yeye aende wapi?
Hata akienda
Wewe umemwekea watu wanasemanga hati watu wa Terere ni mbaya. Watu wanasemanga mimi sitakangi ukabila, lakini wacha nimalize hii hesabu alafu mtu aingie. Nasema hivi, wengine wanasemanga hati watu wa Central ni mbaya. Kusema tu kweli, mimi leo hii nilienda kwa mtu wa chomelea au watu wa welding. Nilitembea nilikuwa nachukua data. Nilienda kwa mtu wa welding doni, nikaenda kwa mtu anatengeneza furniture kama meza, kiti, tena doni. Nikamwambia, ni alikuwa Jaluo mwenzangu, akamwambia Omera, watu wanasemanga hao watu wa Mondi watu mbaya. Unakubali lao? Akasema ni 50-50. Nikamwambia sasa hebu toa book yako ya record tujue. Nikauliza namba moja, Wajaluo wangapi wameshatengeneza kitanda hapa? Akasema Wajaluo wangapi? Alisema the whole of this year ako na customers kama 100. Unasikia? Nikamwambia kauli 100. Wajaluo wangapi wameshatengeneza kitanda hapa kama hii ni Jakabi? Akasema ni Wajaluo 4. Wajaluo 4, it means wamebaki 96. Nikamwambia Wakisii wameshakuja wangapi? Wakisii wameshakuja 20. Kwa hii 20 tumebaki na 76. Nikauliza tena Waluhya, Waluhya ni moja. Nikauliza Mkale, akasema Wakale waonekani hata hapa Nairobi. Unasikia hapo? Nikauliza na Wakikuyu, akasema Wakikuyu ni 76. Na mtu bado anakuja anasema Kikuyu ni mbaya.
Ah, Mluya ni moja.
Akasema Mluhya ni moja, Mkale hakuna. Kikuyu 76. Bado unasema Kikuyu ni mbaya.
Summarize.
Bwana, nasema hivi. Wakijaribu kupeleka Gachagua nyumbani, sisi pia tuko na vitu zetu hapa. Gari haitatembea, utaenda mguu. Ukienda kasi utaenda mguu. Utatoka hapa hadi Ngong mguu. Ndio upate nguvu ya kufanya kazi. Ukifika hapo unafukuzwa kazi. Wewe piga tu uongo na unaenda jua kali. Wewe ndio utaenda mguu.
Asante, asante, asante Songa, asante Songa, asante, asante, asante Songa, asante Songa, asante, asante, asante Songa, asante Songa, asante, asante, asante Songa, asante Songa.